Mungu akikupa ndoto, akikupa maono, akikupa idea ya kitu fulani, anataka ukifanye. Anataka uamke asubuhi ukitende, kwa sababu anaamini kwamba ndani yako kuna chembe chembe za utii, hekima, busara na ujitumaji. Unaelewa? Lakini kitu ambacho kinatokea ni kwamba vijana wengi, Mungu akitupa maono, labda utakuja kuwa mfanyabiashara mkubwa, utakuja kuwa daktari mkubwa ambaye utasaidia maisha, kuokoa maisha ya watu, utakuwa labda mwinjilisti mkubwa au mchungaji au pengine mama mchungaji. Wengi Mungu akishatupa hizo idea tunafunika kombe, tunakunja miguu, tukisubiri muda muafaka bila kufanya chochote. Mungu hajatangulia kukupa hicho kitu ili ukunje miguu. Anataka ukifanyie kazi hicho kitu ili hata pale ambapo utakuja kuwa mkubwa, basi kuna watu ambao utawaongoza ili waweze kufikia kwenye hicho kitu kikubwa. Mungu alimwahidi Yusufu kwamba atakuja kuwa mtu mkubwa. Yusufu alimpa karama ya kutafsiri ndoto. Yusufu hakusubiri mpaka aje kuwa waziri mkuu ndio aanze kufanya kazi yake. Yusufu alianza kufanya kazi yake akiwa kijakazi. Yusufu yuko gerezani anafanya kazi yake, anatafsiri ndoto, anamsema Mungu akiwa yuko gerezani. Kwa hiyo Yusufu hakutatanishwa na mazingira yoyote mabaya, alifanya kazi kwa moyo wake wote. Unaelewa? Kwa hiyo vijana wengi ambao tuko leo tunaogopa kuamka kufanya kazi kwa sababu ukijiangalia, Mungu amesema utakuwa mwinjilisti mkubwa, hauna sehemu ya kuhubiri, lakini unasahau kuna masokoni watu wanahitaji kusikia injili, kuna mashuleni watu wanatakiwa kusikia injili, kuna watu ambao Mungu amewambia mtakuwa wafanyabiashara wakubwa. Mnaamini kwamba kuna mtu atatoka huko atakupa milioni 10 ndio uanze biashara. Si kweli. Mungu amekupa 50,000, tunza, weka nidhamu kwenye huo mtaji. Biblia inasema kusoma kwenye Ufunuo sura ya 3 mstari wa 11, naja upesi, shika sana ulichonacho, asije mtu akatwaa taji lako. Mungu alichokupa anataka ukitumie ili kwamba kilete manufaa. Usipokitumia, Mungu atachukua, atampa mtu mwingine. Mungu alimpa Sauli ufalme na akamwambia kabisa, kama ukinitii na kuniheshimu nitafanya ufalme wako imara, usiponitii ufalme wako nitampa mtu mwingine. Na ndivyo ilivyo. Kuna watu leo hii ambao mnaangalia nyuma, mnaangalia mbele, mnakumbuka ndoto ambazo mliziota. Ulijiona upo kwenye majukwaa makubwa ukimwimbia Mungu, ulijiona kabisa upo kwenye shule kubwa ukifundisha, lakini miaka inaenda, hicho kitu hakitimii. Kwa nini? Una digrii ya walimu, umefunika kombe mwanadamu apite. Unasema serikalini hakuna ajira. Ni kweli hakuna ajira, lakini muombe Mungu akupe sehemu ambayo unaweza kuwa una practice hicho kitu. Kuna tusheni za mtaani hizi, unaweza ukaanzisha tusheni ya mtaani. Unaweza chukua hata kama huna opportunity ya kuanzisha tusheni za mtaani, kuna ndugu wa watoto, yaani watoto wa ndugu zako, unaweza ukawa unawafundisha hao. Kupitia hapo hapo Mungu anaweza akapenyeza mpenyo. Unaelewa? Ngoja niwape testimony kidogo. Mimi ni siku gani ambayo nilijua kwamba naweza nikamfundisha mtu neno la Mungu? Ilikuwa hivi, nilikuwa mimi na ndugu yangu. Tulikuwa tunatakiwa tuende sehemu kwa kuna mashindano ya kuhubiri wanawake, unaona? Na katika kuchaguliwa tulichaguliwa sisi tulikuwa wanne. Tulivyochaguliwa wanne tukabaki wawili. Katika wawili wakasema wote wawili mnafaa, mimi na huyo ndugu yangu. Wakasema sasa inabidi mchaguane ni nani ataenda kuwatuwakilisha kama kanisa huko tunakoenda. Mimi kwa sababu nilikuwa ni mdogo kuliko yule, nikasema utaenda wewe kwa sababu wewe ni mkubwa. Na mkubwa wangu akukataa kwamba uende wewe, akasema sawa, nitahubiri mimi. Lakini kesho yake tulikuwa tunaongea, ilikuwa Ijumaa, Jumamosi kapita, Jumapili akapata emergency, hakuja kanisani. Kwa hiyo wakasema nani ataenda kupreach kule? Wakasema utaenda kupreach Tabitha. Nikasema hapana, siwezi kwenda kusema kule kwa sababu sio mimi nilikuwa nimechaguliwa na sikujipanga. Wakaniambia kama hukujipanga, kila ulichoongea juzi ndicho ambacho utaenda kuongea huko kitu. Na nakumbuka mama mchungaji akanishika mikono yangu akaniombea, akasema hivi, na kutuma wewe kama Esther, si hapa tu, hapa kwenye mahubiri ambayo tunaenda, kokote utakakoenda wewe ni Esther wa maisha ya watu wengine. Hivyo ndivyo alivyoniambia.
Nikaenda kule, watu wengine wakawa na preach, wainjilisti wanaongea nini, unajua sauti za wainjilisti eh? Si nini na nini, yani wana sauti fulani hivi tamu ambayo mtu akipreach unasema "Ah, eh." But when it come to me, mimi sina sauti hiyo kiukweli. Sauti yangu ni nzito na naijua sauti yangu. Nikaongea nikaongea, lakini kilichokuwa kinanipa motisha na mukari, vifungu vilikuwa viko kichwani. Kwa hiyo nilichokuwa naongea, sikuwa naongea kile kitu ambacho nakisoma, ni kilikuwa kichwani kwangu kwa sababu nilikuwa nakisoma daily. So mimi nikasema mimi ni mwinjilisti. Tulivyotoka pale, mchungaji akaniambia, wewe sio mwinjilisti, wewe ni mwalimu wa neno la Mungu. Nikamwambia baba, mimi siwezi kabisa kuwa mwalimu wa neno la Mungu. Akaniambia, nakwambia hivyo, wewe ni mwalimu wa neno la Mungu na Mungu ameconfirm kwangu mara nyingi tu kuhusu wewe. Na akaniambia, unakumbuka ulivyofika kanisani siku ya kwanza ulisema nini? Nilimwambia nikasema, baba, natamani niwafundishe wasichana wenzangu wamjue Mungu, kwamba Mungu ni upendo, Mungu ni faraja. Hapo tu, mengine yote Mungu lakini natamani kwamba Mungu awe ni maisha yao, sio tu pati ya maisha yao. Na ni kweli leo hii tupo hapa. Lakini pia nilivyokuwa naanza YouTube channel, mimi jamani, nilianza na Infinix. Unaelewa? Nianza na Infinix. Mpaka leo sina simu nzuri ambayo naweza kusema na iPhone 16, hapana. Nina simu ya kawaida tu. Lakini ndio ambayo natumia kupreach hapa. Naona, kuongelea hapa. Unaona? Kwa hiyo ninachotaka kusema kwamba Mungu alichokuwa amenipa au alichonipa kwa sasa ni sauti yangu, ila ya bando na smartphone kwa ajili ya huduma ambayo ameweka ndani yangu. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba nasubiri mpaka nije nipewe madhabahu au nasubiri mpaka nialikwe kwenye mkutano mkubwa, sio nasubiri ndio nianze kupreach. No. Na sijawahi tegemea kwamba naenda kupreach kwenye mkutano mkubwa, sijawahi. Ninachojua natamani kuona wasichana wenzangu au vijana wenzangu wanajua kwamba kuna tumaini katika Kristo, kwamba haijalishi ni nini, lakini bado kuna tumaini katika Kristo. Kwa ninachotaka kukuambia leo hii ni kwamba ulicho nacho anza nacho. Usisubiri mpaka vitu vikubwa. Usisubiri mpaka uje kuwa mtu mkubwa ndio ufanye mambo makubwa. Hata watu kama wakina Yusufu walianza kwenye sehemu ndogo ndio wakahamia kwenye sehemu kubwa. Kwa hiyo Mungu akikupa maono hamaanishi kwamba uyahatamie au uyakalie na uyavuruge yasitoe vitoto. Anakupa hayo maono ili uyapalilie, ili uyalime, uyamwagilizie, uweke mbolea. Unaelewa? Ndio maana Paulo anamwambia Timotheo kusoma kwenye waraka wa Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 6 inasema, kwa sababu hiyo nakukumbusha uchochee karama ya Mungu iliyo ndani yako kwa kuwekewa mikono yangu. Kwamba anamwambia ile karama ambayo Kristo ameweka ndani yake aichochee, aitendee kazi, aifanyie kazi, asisubiri mpaka aje kuwa kama Paulo, aanze hapo hapo alipo napo. Kwa hiyo na wewe pengine unataka kufanya biashara, anza hapo hapo kwenye hicho kibanda ambacho unakifanya, kwa sababu kwenye kusudi la Mungu sio lazima uwe mwalimu, sio lazima uwe mwinjilisti. Unaweza ukawa ni mfanyabiashara mdogo, lakini bado unatumika kwenye kusudi la Mungu. Niulize kivipi? Sadaka yako unayotoa inaenda najenga kanisa. Zaka yako unayotoa wachungaji wanalipwa. Kwa hiyo wewe unajenga madhabahu ya kimungu kwa biashara ambayo uko nayo ndogo. Naelewa? Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho nataka kukukumbusha siku ya leo. Usikate tamaa, nasemaga kila siku kwenye channel yangu, wala usijikatie tamaa. Usiruhusu kufukia talanta ambayo Mungu ameweka ndani yako. Ukisoma kwenye Luka 19 inaelezea wale watu watatu ambao walipewa pesa na huyo mtu. Mwingine alimpa talanta 5, mwingine alimpa 10, mwingine alimpa 5, mwingine alimpa 1. Yule wa 10 akaongeza 10, yule wa 5 akaongeza 5, akaongeza ikawa 10. Yule wa 1 akaifukia, akasema, nakujua wewe unapenda kuvuna ambapo hujapanda. Nasema yule mtu akamchukua yule mtu wa mmoja ambaye hakuifanyia chochote, akamwadhibu, akamnyang'anya. Na kwa kusema hivyo, Biblia inasema kwamba aliye nacho huongezewa, ila yule asiye nacho hata kile kidogo ananyang'anywa. Naelewa? Yaani hicho kidogo ambacho Mungu amekupa, kama haukitendei kazi, Mungu atakichukua, atampa mtu mwingine. Tunamwona Suleiman, Mungu alimpa ufalme kwa sababu ya baba yake Daudi. Lakini Suleiman alipewa hekima, baadaye ile hekima hakuitumia ipasavyo.
Akaoa wanawake wengi wa kigeni, akaanza mpaka kuabudu miungu ya kigeni. Naelewa? Lakini Mungu aligundua hata akimpa mtoto wake bado atafanya yale yale. Kwa sababu ya mtumishi wake Daudi, alimpa kabila moja Rehoboamu, lakini makabila 10 akampa Yeroboamu. Yeroboamu hakuzaliwa kwenye familia ya kifalme kabisa, lakini alimpa kwa nini? Kwa sababu aliyekuwa amempa hakukitumia vizuri. Naye Yeroboamu alivyopewa hakukitumia pia vizuri, Mungu akamnyang'anya pia. Kwa hiyo jamani, tusifikiri kwamba tulivyovipewa na Mungu vinatakiwa vikae kwenye makochi au vinatakiwa vifukiwe au inatakiwa atokee huko sponsor ndio atutendee, atufanyie. Si kweli. Mungu amezungumza na wewe mara kibao kwamba unatakiwa kuwa mchungaji, lakini wewe akili yako inawaza kwamba nikiwa mchungaji natakiwa nikahubiri kwenye madhabahu kubwa. Mimi nimeanza kusali kwenye kanisa ambayo tulikuwa 32 ukijumlisha na watoto, lakini mchungaji wangu hajawahi kukata tamaa. Mpaka leo mimi nimeondoka sehemu ile, niko mkoa mwingine, watu wanaongezeka, mpaka wamejenga kanisa, watu wale wale wachache. Alichokuwa anasema kwamba naamini katika kile ambacho Mungu ameweka ndani yangu, kwamba Mungu atatenda, kwa sababu kila nikimwomba Mungu naona kabisa kwamba Mungu ameniambia kuna kanisa. Kumbe kama kuna kanisa natakiwa niweke juhudi. Kuna wewe kama Mungu amekwambia utakuwa mtumishi, usisubiri upate madhabahu ya kioo. Kama ipo ya miti, kwa nini usianze nayo basi? Kwa nini usianzie hapo? Anza na ulicho nacho, shika sana ulicho nacho, asije mtu mwingine akakitwaa. Akionekana mtu mwingine ambaye yuko humble zaidi yako, anahitaji kutumika zaidi yako, Mungu atampa huyo mtu. Usizani atamwacha, atampa. Kwa hiyo kama kijana, unayo nafasi, unao ujuzi. Mungu amekuamini wewe kwa sababu Biblia inasema kwamba kusoma kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 14 inasema, nimewaandikia nyinyi akina baba kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Nimewaandikia nyinyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu. Kwamba vijana tuna nguvu. Vijana, neno la Mungu linaweza kukaa ndani yetu. Tunaweza kupambana, tunaweza kupambania ndoto zetu, maono yetu. Tunaweza kutumika katika huduma. Kwa hiyo usisubiri, narudia tena, usisubiri ukapata vifaa vyote vya YouTube ndo ukaanza YouTube. Uh-uh. Si kweli. Usisubiri ukapata madhabahu ndo ukaanza kumwongelea Mungu. Nimekwambia wafungwa gerezani wanahitaji injili. Unaelewa? Nani hospitalini watu wanahitaji kumsikia Mungu. Watoto mashuleni wanahitaji kumsikia Mungu. Unasubiri mpaka upate madhabahu kubwa saa ngapi wakati kidogo tu huwezi kukifanya? Biblia inasema kusoma kwenye Luka 16 mstari wa 10, aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia. Aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia. Kwa hiyo kama utakuwa mwaminifu katika mambo madogo madogo, hayo maono ambayo amekupa Mungu, ukianza nayo kidogo kidogo, Mungu anaweza kuyafanya kuwa makubwa. Lakini kama unashindwa kufanya sasa hivi, my dear, taji lako atapewa mtu mwingine. Unaweza ukabaki tu kwamba mimi Mungu na ananisikia, naota ndoto, nafanya nini? Kweli Mungu hawezi kukunyang'anya hicho kwa sababu ameshakupa. Lakini kumbe ulitakiwa sio tu kuota ndoto, ulitakiwa uwe na maono makubwa. Watu wakikuona, yani wewe uwe kama wakina Petro. Hapo nafikiri mtakuwa umeelewa nachosema kwamba anza na ulicho nacho, Mungu atakuzidishia kidogo kidogo. Biblia inasema kwamba mali inayopatikana kwa haraka hupungua na ile ambayo inapatikana taratibu huongezeka, kwa sababu ina nidhamu, ina mafunzo, ina kila kitu. Ladies, I hope nimemsaidia mtu. See you next time. Anza na ulicho nacho. Bye.